Msemaji wa klabu ya soka ya Young Africans Haji Manara, kama ambavyo unatazama picha mbalimbali ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, amepata ajali lakini amenusurika, hajapata jeraha lolote wakati akirejea nyumbani baada ya mchezo ama kipute cha kirafiki, wakati Yanga wanaadhimisha siku yao kabisa, wiki ya mwananchi katika uwanja wa Mkapa pale Dar es Salaam, na shughuli kabisa tuliona kwamba sote ilifana, japo wananchi jana walikwenda kulala bila furaha kwa sababu pengine walipoteza mchezo huo. Matukio yako mengi, lakini Haji Manara naye aliwapooza wananchi mara baada ya huo mchezo akisema kwamba huu haukuwa mchezo wa do or die. Haji Manara amepata ajali baada ya gari yake kuharibika. Msemaji huyo wa Yanga amekiri kupata ajali mbaya ya gari jana usiku jijini Dar es Salaam na kusema alinusurika kwenye ajali hiyo ambayo imeliacha gari lake likiwa limeharibika vibaya. Haji amesema hayo wakati akielezea sababu zilizomfanya ashindwe kufika kwenye mahojiano na kituo cha redio cha EFM leo asubuhi, ambapo ameandika usiku wa jana, na mnukuu hapa, ameandika: usiku wa jana nilinusurika na ajali mbaya ya gari baada yake kugongwa vibaya na kusababisha kuharibika vibaya hadi kuja kulala ilikuwa ni mida mibaya usiku mkubwa. Mwisho wa kunukuu. Ameandika hivyo msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Haji Manara, wakati jana pia akifanya shughuli kubwa kabisa ya kuwatambulisha nyota kadhaa na baadaye kushuhudia mchezo. Lakini baada ya mchezo huo mengi yamezungumzwa, na sisi pia binafsi HTM TV tunamtakia kila la heri katika kuimarika kwake ama katika kumtakia pia afya njema na maisha mengine yaendelee vizuri sana kuhusiana na hicho ambacho kimetokea. Wengi wametoa maoni yao wakimtakia pia pole, lakini zaidi sana pia wakimtania zaidi kuhusiana na mchezo wa jana ambao walikutanisha timu hiyo klabu ya soka ya Yanga na timu ya Zanaco ya kule nchini Zambia bwana. Lakini amesema kwamba hata Simba walifungwa katika mchezo ambao usha kucheza pale katika uwanja Mkapa misimu kadhaa iliyopita. Wenyewe Simba walifungwa tatu. Kwa hivyo anasema kwamba huu mchezo haukuwa na umuhimu sana, lakini zaidi sana amefurahi kuanza majukumu mapya ndani ya klabu hiyo.